Jambo la pili ambalo umuombe Allah jalla fi ula akujalie nalo katika maisha yako, asabru, uwe na subra. Kwa sababu gani? Qala Ali radhiyallahu anhu, Ali amesema radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, asabru min al-iman, subra ni miongoni mwa iman. Bimanzilati rasi min aljasadi, ni kama mfano wa sehemu muhimu na nyeti ya kichwa katika mwili wa mwanadamu. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba man la sabara lahu la imana la, yule ambaye hana subra na imani pia hana. Wa man la ra'sa lahu la jasada la, na yule ambaye hana kichwa pia mwili hana. Leo mtu anapokosa subra, muangalie anavyohangaika kwa waganga, shekhe. Kila mganga anaelezwa ya kwamba bwana, wewe wataka kuwa mtu mzito, wewe wataka kuwa tajiri, wewe wataka kuwa fulani. Kuna mzee mmoja nenda kwake, matatizo na shida zako zimeishia hapo. Kitu gani kilichomfanya aende kwa mganga? Ni kukosa subra katika maisha yake. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ata arrafan au kahinan, yoyote ambaye atamuendea mtu ambaye anadai ni mganga au anajua elimu iliyofichika, fasaddaqahu bima yaqul, akamsadikisha kwa yale atakayomwambia. Wewe unataka kuwa tajiri eh? Ndiyo, basi nahitaji uniletee kitu fulani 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 fulani. Kisha mtu huyu anamsadikisha yule mganga, anakwenda kuvitafuta vile vitu, anamletea yule mganga. Mtume anasema nini? Fakad kafara bima unzila ala Muhammad, hakika ya mtu huyo amekufuru na kupinga kile alichoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume ameteremshiwa nini? Alquran. Sasa leo unapokwenda kumpinga Mtume alichoteremshiwa na Allah ambayo ni Quran, unatarajia wewe kesho unakutana vipi na Allah jalla fi'ala? Ili ufaulu kwenye maisha yako, muombe Allah akupe subra katika maisha yako. Allah anasema nini? Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika si vinginevyo Allah anawalipa wale wenye kusubiri malipo.